Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huenda ukawa ni mwanamke au una mke ambaye kwake urembo ni suna. Basi ikifika suala la kujiremba, mwanamke huyo humwambii kitu. Namaanisha ana kila aina ya urembo kwenye dressing table yake. Mwananchi Digital katika mwendelezo wa mazungumzo maalum na daktari bingwa wa upasuaji wa sikio, pua na koo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Dr. Samson Kichiba ametueleza kuwa asilimia 30 ya watoto wanaofikishwa Bugando kufanyiwa upasuaji wa kuondoa vitu vilivyokwama katika mfumo wa hewa maarufu kama foreign bodies huwa wamemeza urembo wa wanawake ikiwemo heleni na mikufu. Katika eksklusivu hii, Dr. Kichiba anatueleza jinsi na wajibu wa mzazi, hasa mwanamke anayependa urembo, anavyoweza kumwepusha mtoto wake dhidi ya hatari ya kumeza na kukwamwa na urembo ikiwemo heleni katika mfumo wa hewa.
Siku hizi akina mama wanapenda urembo na nini, wanakuwa na vitu vingi vya urembo urembo, na hivyo navyo ni kati ya vitu ambavyo watoto wanaviweka mdomoni sana, wanapaliwa sana, na vingine wanaweka sikioni, wanaweka puani. Ni vyema akina mama wakawa wanafanya haya mambo, wanajipodoa wakati watoto wao hawapo. Si vizuri kujipodoa wakati mtoto wako yupo anakuangalia kile unachofanya, kwa sababu ukitoka na yeye ataenda ataanza kufanya kama ambavyo wewe mama huwa unafanya. Kwa hiyo ni vyema wakina mama wakaacha kufanya hivi vitu wanavyofanyaga vya kujipodoa mbele ya mtoto wa chini ya miaka 5. Kwa sababu anaweza akamuona hata kama anajipaka tu sijui nini hivyo wanasema makeup, yeye akaenda akaanza kujipaka vitu ameokota tu huko, akajipaka hata akaungua, akajipaka akapata shida za ngozi, akajipaka kwa sababu tu kamuona mama anapaka hivi, anapaka mdomoni, anapaka, na yeye anaenda anachukua hiyo chochote anaanza kupaka. Kwa hiyo kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa ni shida ni hicho, kwamba mtoto kamuona mama anaweka hiki wapi, na yeye ataenda kuweka. Kina baba wawakumbushe wake zao kwamba wakati wakifanya hizo wakijipodoa wasikae na watoto. Kina baba ni sisi ndio viongozi wa kina baba ni viongozi, mara nyingine ni viongozi wa familia. Kwa ni kuweka taratibu tu kama kuwawezesha labda wakina mama wawe na sehemu ya kufanya hayo mambo ndani ambapo mtoto hayupo.
Kwenye visa hivyo umesema kwa mwezi almost visa 20, kuanzia 15 hadi 20. Pengine ni visa vingapi ambavyo vinaweza vikawa vinahusiana na matukio ya aina hii ya watoto kumeza vitu hasa vya kwenye watu kujipodoa au misumari na nini? Inakuwa kama ni percentage ya watu wangapi?
Kati ya hawa tunawapata inaweza ikachangia hata asilimia 30 mpaka 40 kwa makadirio, kwa maana tunapata wengine wamepaliwa heleni, lakini ukiangalia ameitoa wapi, ukiuliza vizuri utasema mama alimuona mama anafanya hivi, na yeye baadaye akaenda hapo akachukua heleni ikamtokea hivi, au kaweka puani, naona. Lakini vile vile watoto wengi wanaokuja wamemeza misumari au hata wamepaliwa misumari, wamewaona mafundi seremala wanaweka mdomoni na wenyewe wakawa wanaweka. Ukiuliza utakuta mjomba wake ni fundi seremala alikuwa anagongelea, au kulikuwa na fundi alikuja akawa anatengeneza kitu fulani. Kwa hiyo tunavyovisema hivi ni taarifa ambazo ni relevant, tunaziona kila siku. Ukiuliza kwamba ilikuwaje, ukatafuta, kwa sababu ukatafuta kwamba mtoto imekuwaje mpaka amekuwa na hivi, utakuta mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni asilimia kubwa tu ambayo tukibadilisha tu namna ya kuishi tunaepusha watoto wetu kupata madhara makubwa na hata kupoteza maisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.